Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Moja ya kati ya video ambayo ameiposti Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat ni video hii hapo ambayo naendelea kuitazama, video ambayo yupo na mpenzi wake Diamond Platnumz. Sasa Zuchu baada ya kuposti video hiyo, caption aliyoiandika Zuchu imewaibua mashabiki na kuandika maoni yao mengi sana. Zuchu yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akaandika moja ya caption akisema kwamba danga, yani Diamond Platnumz ni danga lake. Sasa mashabiki mbalimbali imepelekea na wao pia waandike maoni yao wakizungumzia ishu hii ya Zuchu kumuita Diamond Platnumz danga. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu amefanya Diamond tumuone wa kawaida sana. Huyu dada sijui kafaulu vipi kumshusha Mondi Blandi. Zuhura kafanya Diamond Platnumz aonekane ni mtu wa kawaida sana. Hawafahamu na wala hawaelewi Zuchu amefaulu vipi kumfanya Diamond Platnumz ashuke brandi yake. Yani wanavyomtazama Zuchu na wakimtazama Diamond Platnumz wanamuona kabisa Zuchu amefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Diamond Platnumz alikuwa na brandi kubwa sana kipindi anatembea na kina Tanasha Donna Oketch, kina Zari the Boss Lady, kina Hamisa Mobetto. Lakini baada tu ya kuanza kutembea na Zuchu, wadau wanadai ya kwamba Diamond Platnumz ameshuka brandi yake kwa kiasi kikubwa sana. Hapa akaja akasema kwamba kwa kweli tatizo kizungumza ukweli watu hawataki, yani uzungumzwe ukweli. Lakini yani wewe unamuonea Zuchu wivu. Nani wewe lakini? Zuchu mbona yupo sawa tu na watu wengine waliotoka kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena brandi ya Mondi imepanda. Anawachagulia wanaume pa kulala. Lakini wewe ndo huna kabisa hiyo brandi. Lakini Mondi ndo kapambana katika emoji za fire tangu awe na Zuchu na ametulia haswa, haswa wanaanza biashara zao na kupiga pesa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli huyu dada ameweza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi anazidi kufifia kweli, Zuchu na noma, yani noni Mondi namuona wa kawaida sana. Diamond Platnumz kadri siku zinavyoenda unaambiwa anazidi kufifia, anazidi kushusha brandi yake. Zuchu kiukweli ameweza, lakini sema Mondi anachompendea Zuchu ni haya mambo mengine, alafu ni kadogo kadogo. Unaambiwa Diamond Platnumz anachompendea mlimbwende huyu ambaye ni Zuhura ni yale mambo mengine, alafu inaonekana Zuchu ni mdogo mdogo. Kipindi kile kina Zari walikuwa ni wakubwa na mzidi umri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila mtu ana chaguo lake. Hata Rihanna alipotoka na Rock watu walichukia ati sio level yake, afadhali Chris Brown na Drake. Lakini passion ya social media haikumfanya kuwa na shaka with the choice, yani kwa machaguo yake. Happiness and the peace is everything. Hiyo image ni propaganda tu. Unaambiwa kwamba Rihanna kipindi yupo na mpenzi wake huyu wa sasa, watu wengi walimwataki sana kwamba sio level zake, bora Chris Brown, bora Drake. Hiki kitu kimetokea tena kwa Diamond Platnumz. Watu wanadai bora Tanasha Donna, bora Zari the Boss Lady, lakini propaganda au kelele za mtandaoni hazijabadilisha chochote kwenye maisha ya Rihanna, hata hazijabadilisha chochote kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Ameendelea kushikilia pale pale. Machaguo ni kitu sahihi, yani kuchagua ni kitu sahihi. Usibabaishwe na kile ambacho watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii. Kama umechagua moja, basi ishikilie hiyo hiyo moja. Kama umechagua mbili, basi ishikilie hiyo hiyo mbili. By the way, Diamond Platnumz alichokifanya yeye ndo anajua manufaa yake, lakini sisi huwa huku nje hatuwezi kujua kwa nini Diamond Platnumz ameamua kumchagua Zuhura na kuacha warembo wengine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliambiwa aliimba wimbo.
Matusi, naomba msamaha. ZUCHU nyie akishikana na Mondi akili ziko huko huko chini du. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba kapo ambayo ninaipenda sana ni moja kati ya kapo hii, naambiwa ni kapo ambayo anaikubali sana by the way. Kwa hiyo hiki kitu cha Diamond Platnumz na Zuhura, wao ndo wanajua impact yake, wao ndo wanajua manufaa yake, nini wanafanya, nini wanataka, wanatoka wapi, wanaenda wapi. Zai sisi tuwe watazamaji, tuwe wapenzi watazamaji kwenye ishu hii ya ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. Hapo tumeona akiwa anajibebisha akiendelea kuenjoy kweli kweli. Tia maoni yako hapo chini. Je, unazungumzia nini kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii?